Kazuri.
Asante.
Yaani kanywele kako ulivosuka, alafu kacheni kako ulivyokapangilia na kaeleni na kagauni ulikovaa na viatu kamechi na kacheni na kaeleni, yaani kama katwiga.
Asante.
Katwiga tunakajua kazuri.
Jamani, si nikusaidie nini?
Ah, kwanza tutambuane. Hata kwenye kaharusi MC lazima aseme utambulisho. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Njiti.
Ah, mimi naitwa Mtanga. Maporoso.
Sawa. Si hilo tu.
Unaenda wapi?
Dukani.
Ah, dukani utaenda tu, kaduka akafungwi mapema yote hii. Sikiliza kwanza kawito. Umeona, ivaa viatu. Wanasema kaa na watu uvae viatu, si ndio? Si ndio Kajiti?
Mhm.
Unajishughulisha na nini?
Haya maswali mbona siyawezi?
Rahisi tu bwana, mimi mwizi wa mitaani, mimi nasuka nywele, mimi.
Naomba basi uniheshimu.
Ah, haya, nakuheshimu.
Na kusikiliza ulichoniitia.
Unajishughulisha na nini?
Nimekupa dakika 2 za kujieleza, sijakupa dakika 2 za kujua maisha yangu.
Tulia, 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 tulia Kanjiti. Huwezi kujua mimi ni nani, nafanya kazi wapi, umeona? Huwezi kujua labda unapiga kateki kafuko kahera.
Basi tufanye nimepiga teki ile fuko la hela, alafu niambie ulichoniitia.
Ah ah. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Uko single? Na mimi niko single. I'm single. I'm single. Baby you go. Mi bwana nilivyokuona unakaa mitaa hii? Ah, unakaa na kina nani?
Mungu wangu.
Ah, Mungu wetu sio wa kwako peke yako. Mungu wetu.
Nakaa mitaa hii. Wewe unataka kujua nakaa na kina nani ili uweje?
Ah, yani kama kuna matatizo nisaidie.
Sina tatizo.
Basi sikiliza Njiti bwana. Tusizunguke sana, we kajitu kazima bwana. Uongo kweli?
Nakusikia.
Si over 18. We kajitu kazima bwana. Umeona? Mimi hapa mtu mzima. Umeona? Kwa hiyo wanasema gari bovu halisukumwi na gari bovu, lazima litafute kagari kapya. Kwa hiyo kama moyo kangu kamerukaruka nilipokuona tu hapa, nikasikia nywele zinasisimuka, yani kimahaba mahaba, miguu inacheza inakufa kaganzi, yani kama nataka kukata karoho. Yani maana yake hapo nadhani umeelewa kwamba kamoyo kangu kanadundia nje ya kashati baada ya kukuona. I love you, yani nakupenda. Umeelewa Kanjiti?
Sasa hapo ulikuwa unasomea risala, unasomea essay au unafanya mimi sijakuelewa.
Ako kaswaga kaswaga, yani unielewe kwamba mimi nimekupenda.
Asante.
Sasa asante hii tutakutana wapi tena?
Sasa ushanisifia umemaliza, niache niende na shughuli zangu.
Sasa nakutaka, mimi nataka tukae sehemu tuongee kwa kina. Kwa hiyo cha msingi hapa aka kadunia kamekuwa kama kakijiji. Mawasiliano yapo, si ndio? Nige kanamba kako, siku una kanafasi nakupigia, unakuja unakunywa.
Hapana, sinywi.
Basi unakuja unapiga baga, sausage, juisi lile la tende lile, na marura kwa mbali sio mbaya. Nige kanamba kako tu. Kama hautojali lakini.
Haya sana.
Niandikie. Bonge la simu hilo. 800,000, 600,000 hiyo.
Simu yako hii?
Kasimu kangu hapo. Mimi niko vizuri.
Umenunua shilingi ngapi?
Hako nimenunua 800,000 lakini sasa hivi kimeshuka kidogo 600,000.
Lini umenunua?
Hako? Ah, nako kamuda.
Muda?
Kama wiki mbili tatu hivi. Kwa sababu mimi sikaagi nazo sana hivi. Kakitokea kajitu na kapa.
Ni yako kabisa, una uhakika?
Sasa kwani imetoka kwa nani na Njiti bwana?
Ni nzuri. Ngoja kwanza nikuandikie namba.
Nzuri. Hiyo kako kazuri. Yaani kama tutaenda vizuri kiswaga swaga zetu hivi. Ukikaa kwenye karaini. Hizi mbona kama cha mtoto nazipata tu hizo. Tena wewe nakuchukulia kale kakubwa ka iPhone kale.
Hebu subiri mara moja nimpigie kakaangu, nilikuwa na promise naye hapa.
Ah, kwani unakaa wapi?
Mtaa huu?
Ah. Hujakakuta nyumbani?
Halo. Kaka. Njoo mara moja, niko hapa mtaa wa Liwiti. Haya. Subiri. Awala wewe usijali. Mimi sijui ni mtu mzima. Si ushasema mimi ni mtu mzima?
Mtu mzima. Kwa hiyo sasa fresh.
Yaani hamna shida. Ngoja tu aje, afu mimi na wewe tutamalizana.
Njiti. Njiti vipi?
Safi.
Eh?
Sasa hivi
Kaka, ile simu hii hapa.
simu? Kasimu kanini?
Hii simu ya ile simu ya nyumbani.
Ile simu hii hapa ndio. Nimemkuta nayo huyu.
Nani?
Wewe hapo.
Simu ya wapi?
Ya nyumbani.
Wewe acha ujinga dada bwana wewe.
Wewe bwana wewe.
Mimi siuzi kasimu bwana.
Jinga gani?
Wewe simu kivipi yani? Wewe simu umeipata wapi?
Hii simu ya kwangu hii mimi.
Unasemaje?
Hii ya kwangu hii.
Unaona kaka na cover lile lile. Yaani hajabadilisha chochote.
Hii simu hii bwana, rafiki yangu hii inabidi unionyeshe ushirikiano.
Simu ndo ile ile.
Eh?
Twende kituoni.
Kituo cha daladala, kituo cha simu ya kwangu nimempa huyu, yaani nimekuomba namba na nigeusia kibao.
Ah ah, haiwezekani.
Ngoja nikwambie hii simu imepotea kama wiki mbili zilizopita.
Mimi nimenunua haka.
Unavyonipa hapa niandike namba. Umenunua wapi?
Bwana wewe umetapeli simu yetu, sawa?
Eh? Mimi nimenunua haka.
Wewe umepata wapi?
Haka nimenunua.
Umenunua wapi?
Kwa jamaa mmoja anaitwa Burantaya.
Bulantaya?
Eh.
Bulantaya ndio yupi?
Ndio kaniuzia kaka simu yeye na anakuja anauzaga simu kubwa kubwa hizi.
Twende unipeleke sasa kwa Bulantaya.
Tena sasa hivi.
Kwa nini nigeka simu kangu nishikilie?
Ah, twende kwa Bulantaya nikupe simu ukilikimbia.
Baba nimenunua 150,000 hako dukani 800,000 hako.
Na huwezi kukimbia, unanijua mimi ni nani?
Eh?
Kanunua 150,000.
Unanifahamu mimi ni nani?
Anajua kabisa dukani 800,000. Na sisi ni wahusika tumeinunua hii simu dukani.
Ili
Sasa 150,000 kwa
150,000
Sasa mmenunua kwangu haka kasimu shika kwangu mimi we dada vipi bwana?
800,000.
Baba, sasa hivi simu kama hizi hazinunuliwi ovyo.
Sikiliza baba. Huyu
Umeelewa?
sikiliza aka bwana kana mambo yake.
Mambo gani?
Mambo yake gani?
Eh. Huyu bwana tumetongozana hapa naona sijui anitaki ananigeuzia kibao, anaanza kuniambia nimeiba kasimu.
Sasa wewe kama ulikuwa unamtongoza huyu dada yangu, nakwambia hivi, twende zetu kituoni.
Kituo cha nini baba?
Ukajua kama anakutaka au hakutaki.
Ndio.
Kituoni sio kuzuri sana.
Majibu utayapata
Eh.
Ah, twende utayapata kituoni.
kituoni.
Kituoni sio kuzuri sana.
Eh.
Eh, kama vipi twendeni kanisani au msikitini?
Ah, twende kituoni kwa sababu wewe huwezi kumtongoza mtu afu umemuibia.
Kituo kuna nini sasa? Mimi sijamuibia aka nimenunua 150,000 baba.
Hii simu ni ya
Ndugu yangu, hapa utoki.
Eh?
Yaani nakwambia hapa tunaenda moja kwa moja hadi kituoni.
Sasa sitoki kwa ajili gani?
Hapana, kuna alabi mimi nimefungua.
Aka nimenunua kwa Burantaya, kwa Burantaya.
Umenunua wapi? Umenunua wapi? Bulantayo?
Eh.
Kwanza si ndo nini kitu gani?
Bulantayo ndio wapi?
Nimenunua yani kwa kajitu.
Una risiti?
Eh?
Una risiti ya hii simu?
Karisiti akajanipa. Eh.
Umenunua wapi kwa hiyo?
Kwa Burantaya.
Mtaani.
Eh, nimenunua kwa kijana kanauza uza simu za mikononi hizi.
Basi hiyo simu ya utapeli, twende kituoni.
Kituoni baba.
Twende kituoni bwana, wewe simu unajua inauzwa shilingi ngapi?
Ngoja ngoja. Baba kituoni mwenyewe si unajua kule wananyia kwenye ndoo na kujolea kwenye kandoo.
Sawa, ndio ninachokuambia.
Eh.
Wewe simu unajua inauzwa shilingi ngapi?
Mimi nimenunua 150,000.
Hii simu ni ya kuuzwa 150,000 hii unavyoona.
Simu inauzwa 800,000. Simu 800,000.
Eti 150,000.
Si dukani.
Sasa nakwambiaje?
Wewe umenunua umekodisha?
Mimi nimenunua kwa kajitu.
Lete risiti.
Karisiti hajanipa.
Ah, basi twende, wewe umenunua simu ya wizi.
Nisikilize baba. Kituoni sio kuzuri. Mimi na watoto wanne na wake wawili.
Ndio.
Ukinitumbukiza mule ndani utawalisha wewe?
Watoto wao wanataka tabu, wewe ndio utawapa tabu wewe kwa ujinga wako.
Mimi nasamea kwa kasimu na laini zake chukua. Eh, nisamee tu baba.
Unasema hivi, ah, wewe twende kituoni ili
Baba wewe nisamee bwana. Kaira kako kasimu kako si yako.
Wewe umesema umenunua 150,000. Unaweza ukaacha hela yako ikapotea.
Nimenunua ndio. Sasa hapa wewe umeona kabisa jahazi linazama, huyu mimi nitaweza kumsukuma huyu? Eh?
Kisha habari yako.
bwana utumwache kweli, twende naye kituoni bwana.
Tunaenda kituoni ili tuweze
Dada uwe na karoho kazuri bwana.
Twende tukapate uhakika
kumkomesha. Hiyo
Ngoja
bwana kituoni bwana.
tabia sio nzuri.
mama jamani. Iga karoho kama Mama Samia Suluhu bwana.
Mimi nataka nimjue aliyokuuzia.
Eh, kaniuzia Burantaya.
Majina hata
Eh.
Huyu Blantyre kuna kijana mmoja anakaa kule chini chini kule nani kule Vingunguti chini
anayoyataja mimi sijawahi kuyasikia duniani.
Eh.
dampo kule.
Eh, mimi basi baba haya asante bwana. Kwa heri.
Hivi unamwacha hivi aondoke kweli hivi?
Sasa unataka nifanyaje? Aniwowe?
Hebu angalia haina hiyo simu yenyewe haina loki kweli, na wewe tutaenda kufanya nini huko nyumbani?
Ah,
Hauna karoki yako dada, acha kusonganisha watu wapigane wewe.
koje kalo kisino nena wakati moja kwa moja iko vipi?
Thubutu.
Bora hata umepatikana hivyo, tumehangaika kutrack mpaka leo haijapatikana. Bora ulivyomshika huyo. Mapenzi ameona ya moto sasa.